Usiniache gizani Bwana.
Msaada, msaada
wako haukomi.
Ili peke yangu Bwana kaa nasi.
Asante Mtakatifu, tunakupenda.
Bwana, wewe ndio msaada wetu. Msaada wanadamu wanaweza kuomba, lakini wako haukomi.
Katika jina la Yesu. Father, we worship you. Baba, tunakuinua.
You are our helper. You are our helper.
Tunakupa na utukufu.
You are our Father.
Neema yako inatosha siku hii.
Kaa ndani yetu, nasi tutakaa kwako, tutazaa matunda kwa ujira wake.
Utukufu wako unatosha. Acha ushindi wako uonekane katika jina la Yesu.
Bwana, hatutanyauka tukikaa kwako, hatutanyauka.
Katika jina la Yesu.
It is our prayer that we may dwell in your presence, O God.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, onekana siku ya leo katika jina la Yesu.
Tusaidie kukaa kwako, tusaidie kukupenda, tusaidie kukaa kwako.
Katika jina la Yesu. Tunakuabudu kuinua siku hii Bwana, tunakupa nguvu na utukufu.
Kaa nasi Bwana, usituache Bwana, usituache Jehova.
Acha neema yako ikaweze kuonekana, acha ushindi wako ukaonekana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wewe msaada wa karibu. Shakarababasikataa. Hakuna kama wewe Bwana, hatujaona kama wewe, hatujaona Baba kama wewe.
Father, we worship you.
Una nguvu namna hii, unatisha namna hii, wema wako ni ajabu, nguvu zako ni za ajabu.
Father, we magnify your name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Hatujaona kama wewe, hatujaona kama wewe, hatujaona kama wewe.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kaa nasi Bwana, kaa nasi usiku wote, tulinde Jehova, tukulinde Mfalme.
Baba, tunakupenda.
Asante Jehova, unaweza Bwana, hatujawahi ona mwenye haki akiachwa.
Wewe ni mwenye uwezo.
Bwana, kwako ni salama, kwako ni salama Bwana.
Asante Mtakatifu.
Tukuache wewe twende kwa nani Bwana? Oh Yesu, wewe ni
Pokea sifa Bwana, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Bwana, pokea sifa. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Sema mambo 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 sawa sawa, haleluya
Mambo sawa sawa.
Aye.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Yesu akiwa enzini, Aye. Mambo sawa sawa mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo yote sawa, mambo sawa sawa, alelelelelele, mambo sawa sawa, ayayayayaya, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo yote sawa, mambo sawa sawa. Sema mambo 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 sawa sawa, aye mambo sawa sawa, aye Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
mambo sawa sawa.
Say things are very bad,
Things are
things are very bad, Things are very better. Things are very better. When the Lord is on the cross, things are very better. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Makofi mazuri, makofi mazuri kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Shangwe na vigelegele. My God is good. Oh. My God. My God is good. Oh. My God is good. Oh. Hallelujah. Yeah, my God is good. Oh. Hallelujah. My God is good. Oh. Hallelujah. Everything na double double. You are life na double double. Your mission na double double. Yo yo yo. You are life na double double. Your mission na double double. Everything na double double. Ambia tu Yesu asante, ambia tu Baba tunakupenda.
Hallelujah. God, you are faithful.
Mwambie Mungu tunakushukuru asubuhi hii.
God, you are good. Your mercies are new every morning.
Mwambie tunakutukuza, tunakuinua asubuhi hii.
We lift your name on high.
Mwambie wewe ni wa ajabu.
Bless you, Jehovah. You are
Mwambie wewe ni wa ajabu.
receive
Mwambie unastahili siku hii.
all the glory.
Mwambie unaweza asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Adoration. Baba Zekete. Marako Baba Zakata Yabozika.
Asante Mtakatifu na kutukuza.
Shekarababazikata. We give you glory, Lord.
Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Mahali ni watoka kwako Bwana. Nainua maisha yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Mahali ni watoka kwako Bwana. Sema Yesu wangu, Yesu wangu, umeinua roho yangu, wewe kweli ni wa nami.
Wewe ni ajabu, nami nitakushukuru.
Sema Yesu wangu, Yesu wangu, oh,
Umeiponya roho yangu, wewe ni wa ajabu,
kweli wewe, kweli mimi.
kushukuru.
Sema Yesu.
Kwako Bwana.
Thank you, Father. We give you all the glory.
Our help comes from you, Jehovah God.
There is none like you, Lord. Oh, Rabadabazaya.
We worship you, Adonai. We call you Shammah.
Do something new in my
We call you Elohim. We call you Yahweh.
Something new.
Sabaoth. Able God. You do mighty things. You do glorious things, O God.
Hallelujah.
Do something
new
in my life.
Something new In this season, Lord.
In my life. Something new in my life.
Today. Do something new in my life. Something new in my life. Something new
in my life.
Father, we thank you. We bless your name.
Oh, yes, Lord.
Thank you for this day. Thank you for your grace in our life. Speak to our lives. We thank you for those who are here, and we also thank you for those who are coming. Let this day be the day that you have made in our life, so that we may rejoice and be glad in it. Speak to us, minister to us, correct us, Lord, rebuke us, give us direction. For in Jesus' mighty name we do pray. Amen. We can celebrate Jesus. Somebody, hallelujah.
Hallelujah.
Wow, hallelujah. We can do better than that. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. You may have your seats, please. God bless you so much. Thank you, praise and worship. Tumeanza vizuri. We thank God for this day. Welcome to the School of Wisdom. This is where we receive the grace of wisdom in our life, and I know it shall be well. Last week we were speaking about the secret of success. The secret of success. Na tukasema kufanikiwa ni lazima ujue purpose. You must know your purpose. Lazima ujue purpose. Na tukasema purpose is the reason of your existence. Purpose ni makusudi ya wewe kukuweko. Ana maisha ambayo tuko nayo, watu wa Mungu, mambo sione yakibadilika, lakini wale ambao wako na hekima ndio wanaweza manage the life that we have. Bible inaongea juu ya the 10 virgin. The 10 virgin. And the Bible records that 5 were foolish and 5 were wise. Now, all of them, they were virgin. All of them, they were pure. All of them, they were holy before God. But 5 of them, they lack wisdom. So, holiness minus wisdom is equals to embarrassment. Utakatifu pasipo hekima inaleta aibu. Ambia mwenzako, utakatifu bila hekima ni aibu. Inaleta aibu. But ukiwa mtakatifu na ukuwe na hekima inasaidia sana. Na tukasema kwamba obedience to God ni moja ya njia ya mtu kufanikiwa. Watu wengi ambao wanasikia sauti ya Mungu huwa wanafanikiwa kwa maisha. Amen.
Amen.
Tukaongea juu ya the help of the Holy Spirit. We say the human strength has limits. Divine help does no. Oh, divine help ndio mahali tunapata nguvu mingi. Mahali human effort imeshindwa, ndio mahali tunapokea kusaidiwa. Number 4 tukasema
Discipline and consistency. Discipline and consistency. Success is not just a one day results. It takes discipline na consistency. You are always there in season and out of season. When things are working and when things are not working, you are always there.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Nitengenezee mic iko na sauti kubwa kiasi. You are always there. So tukasema pia wisdom and hard work ambayo tulimalizia mahali pale. Now today I want to move further. Proverbs chapter 13 verse 20. Proverbs, are you there? It says, let's read together.
He that
Ngoja kwanza tupigie Bwana makofi because things are working well. Amen. So we don't take it for granted. Now we can read. He that walketh with wise men shall be wise, but companion of fools shall be destroyed. Amen. Right relationship. Right relationship. He that walketh with wise people shall be wise. So, you are wale ambaye mnatembea na wao wakoje? Your friends wakoje? Ama wewe ndio mjuaji kwa hiyo company? Wewe tu ndio unajua friends zako ni kina nani? Somebody is saying, show me your friend, I will show you what? Yeah, I will predict your future. So he that operate with wise people automatically anapokea kitu inaitwa impartation of wisdom. You enjoy the wisdom of others. Kama mko watu watano na wewe ni watano na watano they are wise, let me tell you, utajipata ukiongea kama wale wanne, utajipata ukioperate in their realm. Na walimu walijua hii mambo sana. Teachers walikuwa wanachukua sisi wenye hatukuwa tunashika hesabu, tunawekwa katikati ya wenye wanajua hesabu, na mwalimu akifundisha huko ushiki, lakini hawa jamaa wakikwambia bwana, sio hivyo, hii ni hivi na hivi, unajipata oh my God, umeanza kufunguka. Hallelujah. Right relationship. Hallelujah.
Amen.
Walk with the wise people. Choose friends wisely. Si ati oh, mimi sinanga marafiki sasa anybody can be my friend. No, choose your friend wisely. Choose your friend wisely. Push yourself to the wise people.
Oh yes.
Jisukume. Jiforce kukuwa na watu ambaye wako better than you. Jisukume kukuwa marafiki yao. Eh? Si wale wenye umewashinda sasa wewe ndio star hapo. Jisukume kwenda kuwa zaidi ya wale watu ambaye wako juu yako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ninakuaga na marafiki zangu. Oh my, what am I seeing? Nakuaga na marafiki zangu na unaangalia comment yenye anatoa, anajiondoa kwa network ambaye angefaidika zaidi. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako ni tabia mbaya.
Ni tabia mbaya.
Umerudia maneno, sema ni tabia mbaya.
Ni tabia mbaya.
Kutoka kwa ibada.
Kutoka kwa ibada.
Na hamjejuana na mgeni.
Na hamjejuana na mgeni.
Pengine huyo mtu amekuja because of you. Mungu amemtuma, Mungu amemleta because of your life. Lakini kwa sababu hauna kitu inaitwa social capital. Sema social capital. Social capital.
Capital.
Haunanga, ukiona mtu unaona threat. Huyu sasa akikuja hivi, Ni kama kazi yangu sasa ya chief usher imeenda. We ni mtu ya wapi? Eh? Huyu sasa nikiona hivi sasa, oh, ni kama sasa wataongeza dikoni mwingine. Wakiongeza sio unakaa tu hapo. Bora waje kutoa. Haleluya. Huyu sasa, oh, wazee wakiwa wengi ni kama sisi wa zamani hatakuwa na sauti. Nani anakuambia? Si ni wewe mwenyewe? Wewe si unaendelea tu kutoa sauti ama upunguze? Haleluya. So you need to have social capital. Sema social capital.
Social capital.
Jifundishe kuongea na watu ambaye haujawahi ongea na wao. Toka kwa ma friends ambao ni waridima, si wale unakuaga na wao. Sasa baada ya ibada naye Mungu wa amani atamseta shetani, alafu unakaa ati mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika, unakatalia tu hiyo mtu wa zamani. You need to add your network with the right people. Your network with the right people. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Namba ngapi? Sami ni namba ngapi? Number 6. Are you writing? Number one, for number one we said
Purpose.
Number one, mtu wa Mungu, Purpose.
Purpose.
What is purpose? Purpose is the reason of your existence. When you know your purpose, direction is clear. Now, number 2, obedience to God. Sema obedience to God.
Obedience to God.
Tii Mungu. Number three, yeah? Help from the Holy Spirit. Tumeongea juu ya Roho Mtakatifu na tutaendelea kuongea juu yake. Number 4, discipline and what? Consistency. Discipline and consistency. Usikuwe mtu ambayo anakuaga na msisimuko tu. Unakuwa carried by emotion. Wakati mambo yanakuwa ngumu, hauko pale. You don't have balance. Consistency ni ile kukuwa na balance. Sema amen.
Amen.
Now number 5 tumesema wisdom. Sema wisdom.
Wisdom.
Na tukasema wisdom is the principal thing you cannot do without wisdom. Wisdom, it is a law. It is a law for life. Now number 6 tukaongea nini? Relationship. Sema relationship.
Relationship.
Have good relationship. Ama rich relationship. Good networks. Sema amen.
Amen.
Unaweza kosa pesa but ukiwa na network mzuri inasaidia maisha yako kwa urahisi. Sema amen.
Amen.
Wale watu wanapata kazi ni wale ambao wako connected. Ni wale watu wako connected. Na Mungu anahakikishaga kuna watu anawatuma kwa maisha yako, lakini wewe hujui kuwa handle. Amen.
Amen.
Haujui mtu amebeba utajiri gani. Amen. So tumekuwa hapa na Teacher Ruben amekuwa tu hapo. Kumbe anajua kucheza keyboard. Mpaka wakati akasema najua kuimba. Akasema hebu niguzeko kidogo. That is the, sasa utajuaje Sirengo? Kwa maana wewe mwenyewe tu kichwa umelock sasa. Utajuaje? Utajuaje mtu amekuja hapa na anaweza saidia Austin kupumua kidogo na mwingine akuwe mahali pale? Aseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 7. Faith and persistence. Faith and persistence. Imani ndio izae matunda, lazima pakuwe na persistence. Persistence ni ile hali ya, kwa Kiswahili ni kukatalia, ha? Ama ni nini? Kukwamilia. That is the word. Kukwamilia, unakwamilia. Imani huwa hata wakati majaribu ni moto, bado you still believe, unakwamilia kwa imani ile. Most people quit easily. Most people quit easily. Winners don't quit. Winners don't quit.
So watu wengi they give up easily. Ah, mi nimechoka. Kama ni hiyo, mimi sasa, mimi sio hiyo kanisa. Wewe please, wacha kuvunjika moyo haraka. Wacha, inamaanisha your faith level, it has been tested. Wakati wote imani inajaribiwa, sasa ile kukwamilia, that persistence ndio huwa inaleta reward. You need endurance to receive the promise. You need endurance to receive the promise.
Amen.
Kama there is a promise in the Bible ambayo unaaminia kwa Biblia, unaiaminia, then you need endurance.
Amen.
You shall be the head and not the tail. Sasa when you find yourself in tailism position, still cleave to the faith that you are still the head, kwamba wewe ni kichwa. Ah, sema amen.
Amen.
Biblia inasema you shall borrow from none. Eh? But lend to many. You believe God hata kama umekopa mpaka fululiza mpaka sijui bado unaaminia Mungu tu, unasema hapana, mimi nitakopesha watu wengi.
Amen.
I am believing God. Siku moja mimi sitakuwa kwa laini ya kuomba, nitakuwa kwa laini ya kupeana.
Amen.
Ah. Let the rich say amen.
Amen.
Amen. Mimi ninaamini hivi, niangalie mtu wa Mungu. Mimi naamini hivi, ninaamini ibada zingine za mwaka huu na zile miaka inakuja, utaanza kutoa sadaka yako kwa cheki.
Yes, amen.
Taita Yesu toshea kwa hii. Sasa utasumbua watu majaribu. Unasikia Cynthia? Utasumbua watu. Sasa you bring a check ndio inatoshea tu haraka. 100,000 na utetemeki because you have 1 million.
Yes.
Mbona imani inaenda, mbona imani ni kama inajaribiwa? Sema amen.
Amen.
Hiyo ndio mimi naamini. Mimi naamini kuna project tutakuwa tunatangaza hapa, na baada ya ibada mtu anaingia kwa ofisi ananiambia tafuta project nyingine. That is my project.
Amen.
Nitaifanya peke yangu.
Amen.
That is that faith I do have. Ninajua saa hii kuna mambo ambayo hatujafika hapo, but lazima niiongee.
Amen.
Lazima niione kwamba inakuja kutendeka.
Amen. Amen.
Aseme amen.
Amen.
Asikiza mtu wa Mungu, mimi naamini hapa iko siku tutakuwa na matangazo. Sema matangazo ya utajiri.
Matangazo ni utajiri.
Arudia tena.
Matangazo ya utajiri.
Tunaambia Teacher Maureen, please, usikuja na gari mbili, parking haitoshi. Just use your small car so that family moja inakuja na gari nne. Naambia please Mr. Gideon, tafadhali, we know God has blessed you, but because of our parking, because of other brothers, tunakusihi tu tumia tu hiyo Prado moja ama Mercedes, it will work for us.
Amen.
Are you getting me? Asema it is possible.
It is possible.
Faith with what? Persistence.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Mimi naamini kwamba praise and worship wote wanatakana wakuwe ma CEO na ma directors.
Amen.
I believe so.
Yes.
Ninaamini. Ninaamini.
Yes.
Mimi naamini hii ibada ya kwanza itakuwa ya watu tofauti.
Amen.
Movers and shakers.
Amen.
Sema amen.
Amen.
I receive it in the name of Jesus.
I receive.
Sema imani.
Imani.
Hebrews chapter 10 verse 36. Hebrews chapter 10 verse 36. Kama kuna ibada na ubiringi mzuri ni hii. Hebrews chapter 10 verse 36. Sasa si unaona hapo ndio Austin anaharibianga mambo. Inasema, for ye have
Need of patience,
For ye have need of patience, that after ye have done the will of God, ye
He might receive the promise.
You need patience.
Yes.
Amen.
Lazima kukuwe na nafasi ya kuvumilia. Tunaamini haionekana, but we need patience so that the will of God might be received through the promise.
Amen.
So kuna level ya growth ya faith inakuwa tested, inakuwa tested. Huyu mtu tukiachilia neema ya kutajirika mara moja, ataoa bibi wengine watatu. So lazima upitiwe mchujo mpaka that wickedness ama ile the wrong seed in you ikapate kukufa. Now mbingu inasema now, aha, nimeona huyu hata leo tukimpatia ngapi bado atakuja church, bado atamwabudu Bwana, bado atamtolea Bwana, bado atapatikana. Oh my God, sema amen.
Amen.
Hallelujah. Unajua iko watu wakitajirika, utaona anaweza enda kanisa Kisumu, sema, you know, this is not my level. Huh? Siwezi kuwa natoka tu kwa nyumbani hapa na gari. I need somewhere I can travel. May the Lord rebuke you in advance.
Amen.
Ishindwe ikilegea. Sema ishindwe ikilegea hiyo pepo.
Ishindwe ikilegea.
Hata sisi tunakuinua, tunakuraise, alafu kuna kakitu kingine kanainuka, nasema, you know, Redeemers, I love Redeemers, but you know, the standard is not. Ai, wewe, mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu. Mungu atusaidie, sema Mungu atusaidie. Hallelujah. Number 8. Number 8. Wow. Giving and sacrifice. Giving and sacrifice is one of the secret of success. Ukitaka kufaulu, kufanikiwa, you must be a giver. Wacha ikuwe part of you. You force yourself to give. Na una give tithes, una give chochote uko nayo, hata nje ya church unahakikisha kuna mtu unaweza saidia kwa maisha kidogo. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Success responds to generosity. Success responds to generosity. Give and it shall be given back to you. Good measure, pressed down, shaken together, running over. So, generosity and success, they are twin brothers. Ni mapacha. So, hakuna vile Mungu atakupatia ufanisi na wewe unaongoza kwa uchoyo. Mungu anakuempower so that you may be useful in the kingdom, so that you may be useful in your family, so that you may be useful to your community. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Unaona Mungu akitubariki tufanikiwe, tunatakana tukue wa baraka katika this community. This community. Si ndio? Si tunaunda tu nini ya takataka ile inajazwa pale, tunaunda tu tunaweka pale hivyo. Alafu inaandikwa sponsored by Redeemers Faith Ministry. Si inakuwa ya maana kuliko watu waharibu mazingira. So wakati Mungu anabariki watu, anatarajia ukuwe na roho yake. For God so loved the world, he gave. We need to love the world. Nataka tupende hii ulimwengu. Watu wenye wako kwa hii ulimwengu ndio hawatupendi, lakini sisi we need to lead in love.
And when we love them, we shall give to them, we shall provide to them. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi naamini kwamba tunahitaji kuwa na program ya mwisho wa mwezi ya kuleta watu ambaye hawana kitu. Saturday ya mwisho tumeleta chakula ziko hapa, wanakuwa na ibada, tunaabudu na wao, then we give them.
Amen.
Nawapatia watu, wanaenda na watu wanaishi maisha mazuri.
Amen.
Wakati kama huu tungekuwa tunapeana mbegu ya kupanda, eh? Napeana mbegu ya kupanda hata kama ni kilo mbili mbili, eh? Mbegu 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 hivyo hivyo na mbolea. Sasa utapata kwamba inakuwa rahisi, inakuwa rahisi. That level is coming. Hallelujah. Luke chapter 6 verse 38. My God, it is possible. These are secret for success. Watu wote ambayo wametajirika ama wameinuka wanakuanga wakarimu. Juzi nilikuwa naangalia TV moja, na walikuwa wameleta survivors wa cancer na wengine bado wako kwa hizo manini, na walikuwa wanaongea vile wanateseka. Do you know, mwindi mmoja akapeana 20 million. Watu wote wakalia, wote wakalia, wote wakalia. Mimi nataka ufike pale. Nataka ufike pale.
Amen.
Na uchoyo isikuzuie kukua mkubwa. Uchoyo kila mtu anakuaga naye, but you can fight that spirit. Unaweza pigana nayo. Unaweza fundisha watoto wako kuwa wakarimu. You can practice generosity.
Amen.
Unaweza jifundisha kukuwa mkarimu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Asema inawezekana.
Inawezekana.
Asema nitakuwa mkarimu.
Nitakuwa mkarimu.
Amen. Bible inasema he give bread and seed to the sower. Now, Mungu atahakikisha uko na mkate ya kukula na pia uko na mbegu ya kupanda. Inamaanisha in all season utakuwaga uko juu. Asema amen.
Amen.
Let's read Luke chapter 6 verse 38. Give and it shall come
given unto you.
Good measure, pressed down, shaken together, and running over, shall men give unto your bosom. For
the same measure that ye met withal, it shall be measured to you again.
For the same measure that ye met withal, it shall be measured to you. Now, what are the measure that you are using? Kama measure ni 100 shilling, 100 zitakuwaga majirani kwa maisha yako. Lazima uinue kiwango. Hallelujah. Sometimes huwa na give my tithe beyond what I have received. That is me, beyond what I have received. Kwa sababu gani? Ninataka that measure to be my measure. That measure, I want it to be my measure. Hallelujah.
Amen.
Sema giving. Na giving hapo manyamaza.
Giving.
Ni kama kuna kaujumbe hapo.
Hallelujah.
Eh? Sikwambii utoe saa hii.
Oh, yes.
Ninaongea juu ya giving.
Oh yes.
Aseme amen.
Amen.
Aguza mwenzako mwambie tunaongea juu ya ukarimu.
Tunaongea juu ya ukarimu.
Karimika. Kuwa mkarimu. Number 9, prayer and divine direction. Prayer and divine direction. Prayer saves time and energy and mistakes. Prayer saves time, energy and mistakes. Wakati wote unaomba, huwa unawakomboa wakati wako, muda wako. How? Unakomboa hasara kwa maisha yako. You pray. You give yourself to prayer. Na unajua sasa mahali mimi ninaomba, ninaomba sana, ninaombea watu, naombea watu, ninaombea watu.
Sasa nikiombea watu, Mungu ananikumbuka hapo katikati. Energy. Unaweza tumia nguvu mingi, kumbe ulikosa tu maombi. Maombi huwa ina save nguvu ambayo ungetumia miaka mingi kufika mahali. Maombi huwa inabadilisha mistakes, makosa ambayo ungefanya, because unapokea divine direction, unapokea mwongozo, this is the way, this is the way. Hallelujah. Sema amen.
Amen.
Mimi ninaomba, may you be a man of prayer.
Amen.
Let prayer be central in your life. Let it not be an option. Let it be part of you. Have the thirst of prayer. Usiombe kwa sababu shida zimeongezeka. Omba because unapenda Mungu, for relationship.
Amen.
Na ukitaka kubuild a good lifestyle of prayer, have an hour of prayer, time for prayer. Lazima ukuwe na saa za maombi.
Amen.
Saa za maombi.
Amen.
Kama ni 5, weka hiyo ndio masaa ya maombi. Unaamuka unaichapa mpaka 6. Kama ni 4, unaamuka unaichapa mpaka 4. Mimi huwa naomba saa 6 ya usiku. That is my best hour. Ukipiga simu saa 6, utanipata tu naongea, nitaongea tu na wewe vizuri. Saa 6 usiku, that is my time. Na unaweza nipata saa 2 ya jioni nimelala. Nimelala. Naenda nalala. Ikifika saa 4 naamka. Sasa ndio ninakuwa fresh sasa. Ninaichapa saa 6. Oh my God. Ni hapo ndio naweka maprogram sasa, hapo hivyo. Hapo ndio naweka maprogram sasa. Ninatangaza, ninatangaza. Saa 8 ndio unanipata narudi. 5 tena nimeamuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nimeona faida ya maombi.
Oh, yes.
Watu ya Mungu, nimeona utofauti.
Amen.
Wakati ninaomba na wakati siombe.
Amen.
I have made prayer to be my business.
Oh, yes.
Nimeifanya ikuwe ni kazi yangu. Kwa maana maombi ni kazi na inafanya kazi. It works.
Oh, yes.
Devote yourself. Unaweza amua kila jioni unapita hapa kuanzia saa 11 unasema kwenda ifike 6 nitakuwa nimetoka. You commit yourself. You push yourself. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu alikataza kuanga ati kuna kitu unaweza ipeana nafasi ya kwanza zaidi ya Mungu. Ati unaweza shabikia Manchester United na ushabikii mbingu. Ile energy unaweka kwa Arsenal, hiyo ndio energy unatakana uweke pia kwa the other side. Kuwa na balance, mtu ya Mungu.
Amen.
Psalms 127 verse 1. Psalms 127 verse 1. Kalabarabo yalaba libalabo shala ye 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 yalaba. Except the Lord builds the house, they that labor in vain that build it. Except the Lord keep the city, the watchman worketh but in vain. Without the Lord, the labor is in vain. Bila Mungu, vitu yote unafanya ni kazi bure. Kama Mungu hayuko kwa hiyo career, kama Mungu hayuko kwa hiyo kazi yenye unafanya, it is in vain. Kama hiyo biashara ndio umeanzisha na haina Mungu ndani ya hiyo biashara, it is vain, it is in vain. Ni bure, ni kazi bure. So usikubali kazi yako ikuwe bure. Hallelujah.
Amen.
The wicked people wanakuwa very active. Huwa wanakuroga, wanakumaliza usiku, alafu wanangoja mchana Wanaangalia manifestation, wanaangalia, oh, inafanya, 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 inafanya. Be a man of prayer.
Amen.
Be a woman of prayer.
Amen.
Unaweza kuwa mama wa masengenyo, lakini unaweza amua kukuwa mama wa maombi.
Amen.
Wakati wote unaomba, kuna vitu hauwezi kuwa nayo. Masengenyo haiwezi kuwa part of you. Jaza maisha yako na maombi. Na wakati wote unaomba, ambia Bwana, ninakupenda. Hata kama hujanipatia ama unipatie, mimi niko hapa because I love you, Lord.
Amen.
Nakupenda. Let me tell you, Mungu ataanza kutembea na wewe. Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Asema inawezekana. Pokea neema ya maombi katika jina la Yesu.
I receive.
Receive the grace of prayer in the mighty name of Jesus.
I I receive.
This is a cathedral of prayer. Hii ni nyumba ya maombi. My house shall be called a house of prayer to all the nations. Hallelujah. Make this house to be a house of prayer. Hallelujah. Push yourself in prayer. Amen. Ati nilikuja sikuona apostle, si lazima nikue. Nani anakuambia lazima nikue hapa ati ndio uombe? Amen. Hallelujah.
Amen.
Come and pray. Na inakuwa ya baraka sana. Number 10, namaliza the secret of success. These are very important na ni ya maana sana. Integrity.
Oh, yes.
Integrity. Listen to this. Shortcut may bring quick gain, but integrity brings lasting success. Shortcut may bring quick gain, but integrity brings lasting success. Integrity guides the upright. Integrity ni ya maana sana. Kenye inamaliza our nation ni kwa sababu we don't have leaders of integrity. Kila mtu anajua ni season yao ya kukula. Juzi niliona chama ambayo inatawala na unaona wanapeana tu pesa hadharani, wanapeana. Yaani siku hizi hawafichi, wanapeana live pesa, wanapeana live. Integrity ni maisha yako ya mchana ni sawa na maisha ambayo ni ya giza. Sema integrity.
Integrity.
Integrity, mtu wa Mungu, ni kusema hivi, hapo huwezi kojoa mchana naye utakana ukojoe usiku. Si kwa sababu watu wakuone, because you have integrity in you. Pigia Faith makofi leo. Sema integrity.
Integrity.
Sema integrity.
Integrity.
Lazima uinue kiwango ya kujiheshimu. Kiwango ya kujiheshimu. Unajua kuna watu wanajiheshimishaga mbele ya watu, lakini wakiwa na maisha ambaye hakuna mtu anamjua. Ati leo ujipate Malindi, you can do anything. Nimekuwa na kesi ingine mbeleni hapa kwamba wakati walimu wanaenda kusahihisha mitihani, sasa wakienda wakati wanasahihisha huko, huyo ni bibi ya mtu mwingine, wanajua hiyo siku tunaenda kusahihisha, na shida ya hiyo huwa inaletwa huku hivi. Sema amen. Sema integrity.
Integrity.
Kuwa na integrity. Don't compromise. Hallelujah. And it is easy to compromise because everybody is compromising. Hallelujah. Hebrews chapter 11 verse 3. Hebrews chapter 11 verse 3. Then Bwana atatubariki siku ya leo.
This is a secret of success. Shortcut ziko za kufanikiwa haraka, lakini Biblia inasema chochote umepata kwa njia ya ukora huwa inakuacha saa 6 ya mchana. Iko kwa Jeremiah, sijajua ni wapi, but huwa inakuacha life mchana. Ema ya rabosha. Hebrews 11 verse 3. Hebrews, Proverbs. Yeah, nikashangaa Hebrews tena. Through faith we understand. I surrender all, all to Jesus, blessed Savior. I surrender. Let's read.
The integrity of the upright shall guide them, but the perverseness of transgressors shall destroy them.
Aya, weka kwa Kiswahili. Weka kwa Kiswahili tafadhali. Ukamilifu wao wenye
Wenye haki utawaongoza, bali ukaidi wao wenye fitina utawaangamiza.
Sasa ukaidi huwa inaangamiza watu, huwa inawaangamiza, lakini ukamilifu wao wenyewe wenye haki utawaongoza. Utawaongoza kwa kitu gani? Utawaongoza kwa ufanisi, utaongoza wafanikiwe. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Ni rahisi sana udiscipline mtoto akuwe mtoto tofauti na vile wewe uko, but huwa wanajua kama mama ni mkaidi ama baba ni mkaidi. They know. Huwa wanafika mahali wanajua kwamba huyu anatusukuma hivi na yeye mwenyewe ako na hii shida. Haleluya, Bwana asifiwe. So hiyo ndio mambo ambayo nimekuwa nikiongea juu ya kwa School of Wisdom, the Secret of Success. 10 points that will lead you in a successful life. Vitu 10 ambayo itakusaidia kwa maisha ya ushindi. Pengine unipatie ya kwanza, nipatie ya kwanza, alafu Bwana ni mwaminifu. Ya kwanza tumesema nini? Purpose. Sema purpose. Na hiyo ni ya maana sana, purpose. Ujue uliumbwa kufanya nini. Aha, usikopikopi watu. Number 2. Number 2 imekwama. Obedience to God. Aha. Number 3. Help from the Holy Spirit. Kubali Roho wa Mungu akuongoze na itakuwa ya baraka sana. Number 4. Discipline and consistency. Discipline. Na nikasema kwamba discipline, it takes 21 days to build an habit. Chochote unataka kubadilisha kwa maisha yako, ambaye unataka ukuwe mtu tofauti, inahitaji wiki 3 na unaifuata, unaifanya ukifuatanisha. Aha. Number 5, wisdom. Sema wisdom. Number 6, relationship. Right. Eka jina hiyo right. Right relationship. Right relationship. Aha. Number 7, faith and persistence. Number 8, giving and sacrifice. These things, they go hand in hand. Giving and sacrifice. Lazima kwa mwaka kuna dhabihu unatoa. Maisha hii yenye inaanga sacrifice inakuwa ngumu. Hata biashara bila sacrifice hauwezi fanikiwa. You have to sacrifice many things. Amen. Kuna wakati una sacrifice lunch kwa sababu ukikula hiyo lunch biashara inaanguka kesho kutwa. So you sacrifice. Nasema tu acha kwa sasa, wacha nijikaze. Now number 8, number 9, prayer. Sema prayer. Prayer and directions. Not just prayer, prayer and direction. You pray for direction for your life. Inakuwa ya maana sana. Number 10, integrity. Integrity. It has a value in every person Who need to be successful. Simama kwa miguu yako, ambie tu Bwana asante. Father, we thank you, we bless your name. Oh, tunakushukuru, tunakuinua. Inua tu sauti yako, ambie tu Bwana asante. Ambie Bwana asante, ambie Bwana asante.
Tusaidie Bwana.
Oh, makatalabosi.
Tusaidie kuwa wakamilifu mbele zako, Jehova.
Asante Jehova, my God. Tusaidie kufanikiwa 2026 katika jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya neno lako Jehova. Tunaomba hii hekima Jehova.